Kenya kinapatikana
Tuone.
Nini imekufanyikia?
usiku usiku. Unaishi wapi sasa?
Kuja nionyeshe tu mahali unakaa. Wacha kucheza na kitabu, fungua. So wewe ndio umemaliza pesa zangu. Wewe ndio umemaliza pesa zangu.
Hapana, msipigane.
Nateseka hivyo vyote, kumbe huyu ndio mnakula na yeye pesa zangu.
Sasa eh,
Esther. Wewe ni Esther, Esi.
Mimi nilikuwa nataka kukusurprise. Eh? Naona sasa umeanza kusema ni kina Esther, sijui kina Maureen.
si unipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
Mambo vipi? Rada ni gani? Johncena Silver, kawaida yetu ni kama kawaida. So kama una watch video, make sure ume subscribe. Eh? Una watch video, make sure umefanya nini? Ume subscribe. Kawaida yetu najua nakwambia nini kama kawaida, mwenye nyuma ya kamera ni mtu mbadi. Lamunike. Anatingika kama mlevi nyuma ya kamera. So make sure uende kwa YouTube yake, umsubscribe, ako 30K. Amekwama sana 30K. Kimbia tumtoe 30K aende 40K, au sio? Yes, Aleko Boxer. Subscribe kwa YouTube ya Aleko Boxer.
Yes, make sure una subscribe na sisi tunaendelea kusaidia Madam Rose, yani step by step yani. Alafu tunashukuru sana, mnasema kadi zetu tukicheza tucheze chini ya maji yani matokeo tu ndio mnataka. Na matokeo hivi karibuni mnaanza kuyaona yani. Yani kuanzia leo ama kuanzia kesho yani matokeo mnaanza kuyaona yani. Kuna vitu zingine si lazima tuposti na tunasema tulifanya makosa kuposti ile video ya mganga, nilifanya makosa.
Ya mganga. Yenye ulinipeleka kwa mganga.
Mimi ndio nilikupeleka.
Lakini sasa mganga alisema kuwa hata tukiposti haina shida.
Mganga alisema ni sawa, chukueni vida ndio at least watu wamuamini pia.
Ndio.
Je, anasema yeye ni daktari, yeye si mganga, hivyo ndio alisema.
Yeye si mganga, alikataa yeye si mganga. Wacha kumuona vibaya, yeye ni daktari.
Na anasema anatumia miti shamba na miti shamba zimetumika tangu enzi, yani tangu zile zama zile, yani tangu zama za kale.
Za kale, au sio?
Hivyo ndio alisema sasa.
Kwa hivyo kuna watu wana misquote vibaya. Alafu mimi nilikuwa najua tunaenda kwa pasta, au sio?
Lakini
Kufika tunapelekwa kwa njia msituni, njia msituni, njia msituni.
aliamua kwenda kwa msitu, kwa nini sijui kwa sababu gani aliamua kwenda kwa msitu, lakini ni hivyo tu ndio aliamua, kwa sababu unajua kuna miti yani unajua kuna zile dawa zinataka at the same time.
Mbuyu. Kuna mtu ni unaitwanga mkuyu, mkuyu ama hiyo tuliona hapo.
Kuna mbuyu, mibuyu yote yani iko kwa kuko ndani. Alafu kuna dawa zingine yani zinataka yani inachunwa direct inafanya kazi. Umeona kama ile nilipewa nikakula. Hiyo uwezi ati kudonga kubonda bonda yani lazima ukule direct. Ndio maana kapeleka pa.
Ni mimi nilikataa, unajua mpaka nimwamini kidogo, unaona?
Mimi naelewa, lakini chenye nifanye nikupeleke huko ni juu unajua mtu tunadili na yeye ni very dangerous. Yule Lola tunadili na yeye kwa sababu yeye unajua kwa upande mbili. Yaani yeye huku wako, huku wako. Sasa unaona tukisema tuende na chaneli moja anatuweza, unaona. Kwa maana sasa tumejaribu pasta wangapi? Wawili, si ndio? Tunanyorosha wote.
Mimi imebidi nimeenda kwa pasta nani?
Pastor Ezekiel.
Nimeenda kwa Pastor Ezekiel, au sio?
Ndio
Mimi imebidi jana nikaamua nikapanda ndege nikafika Mombasani, eh? Juu ya kung'ang'ania kusaidia Madam Rose.
Lakini ukiamua kusaidia mtu msaidie na roho yote tu.
Yeah, nilitumia tu pesa yangu, nilitumia pesa yangu maana niliamua tu nifike na nikaona nikitumia gari nitatumia muda mrefu sana barabarani.
Hata kama ni resources just tumia.
Ndio nikaamua niende na ndege, ndio nikarudi the same day, au sio?
Nilitaka twende wote buda, ukanipiga chenga jamani.
Niliona unanifuata fuata nini huko bwana? Ndege. Ni ndege ile.
Lakini mi nilipewa kinga. Hii nikivaa kuna mwenye anaweza nifanyia kitu yani. Una
Sasa mimi nilikuwa naomba sana nione Lola leo, nikutane na yeye.
si tumempigia simu, acha tuone kama anaja.
Tuone anakuja, Lola anakuja, tunamgoja. Mimi nilienda nikachukua maji mingi sana, eh? Nilichukua maji mingi. Nili make sure nimechukua maji ambayo maana ningechukua na hii chupa. Hii chupa ina nini? Hii chupa hata niwasomee kwanza. Soma kitabu cha Ezekiel chapter 49 verse 9.
Verse 9, 47 verse 9.
47 verse 9. Inasemaje?
So where the river flows, everything will live.
Flows everything will live. Okay? Yaani mahali maji inapita kitanawiri, au sio?
Inapita kila kitu kitanawiri, kitakuwa vizuri.
Kitakuwa vizuri, kitaishi vizuri. Sasa mimi nimeamua nitumie Pastor Ezekiel, maana tumetumia mapasta na niliona si vyema nianze kufika niko kwa Pastor Ezekiel nachukua selfie. Eh? Unaona?
Maana wasema tucheze kila kitu, tunacheza chini ya maji.
Kila kitu tucheze chini. Nikitumia hii chenye nimefanya nimeweka maji hapa, watu wengi wanajua Pastor Ezekiel, si ndio? Nikaamua ni tusitumie hii chupa. Watu wanajua hii chupa wakiona tu hivyo at least sasa hii unajua anaweza tokea aone, acha niweke hivi.
Hata Ezekiel wanatetemeka ataficha.
Hii Mimi
Ah, buda bana.
huyu alienda kwa mganga huyu. Huyu alienda kwa mganga huyu.
Ah, buda bana.
Alienda kwa mganga huyu.
Usinitumie kwangu bana, tumia Lola anaaja bana, wewe tumia Lola.
Alienda kwa mganga huyu. Hivyo sasa ni example, unajua inakuwa mbaya hapo. Kama ni mwakili cameraman. Pia Lola by the way.
Sasa unajua maji inafaa tutumie kwa mtu fulani, alafu unaanza kunitumia kwangu. Sasa yakiisha utafanyaje?
Tutachukua bro, nitapanda tu ndege moja kwa moja Mariakani, Kilifi County au sio?
Ah, ndo manake.
Usijali, mbona nimekumwagia eh? Nilikuwa na kutest.
Si vizuri. Nifanyie vizuri.
Unajua jana
Unajua ni kama unanigeukia.
umenipeleka sehemu nyingine sikuwa najua. Juzi.
Ni kwa daktari huyo bro. Huyo ni daktari.
Doctor, si ndio? Huyu msichana anaitwanga nani? Kwani namba ili change? Huyu msichana alikuwa akuje. Mimi nataka nimwagie maji eh?
Pigie.
Mimi nataka tumalize nguvu zake kabisa. Aliyeka alienda kwa mganga, wanataka kule nyasi.
Tulienda kwa daktari bro.
Oh.
Mbona unaharibu jina? Tulienda kwa daktari.
Kwa doctor, mimi nilikuwa escort, mimi aliniambia nikinge nikakataa bwana.
Eh.
Mimi nisema zi. Sasa nitamwambiaje? Niambie hivi, naambia Lola.
Hmm?
Nimwambiaje?
Mwambie kuja tumalize hiyo maneno.
Nimwambie akuje, ashike simu. Ashike simu bwana. Sasa hapa ni wapi?
Mwambie
Hii ni building inaitwa aje?
Holy Covenant.
Shika hivyo, ongea na yeye.
Hello. Oh.
Mimi sitaki ajue kama niko na maji.
Sawa. Mambo vipi Lola?
Nini wewe?
Sasa kuja kwa hii street ya Petty Star Primary. Tuko kwa street ya Petty Star Primary School.
Watu wapi hapo?
Kuja tumalize hiyo maneno, tumalize, tutaki vita yani, nataka tumalize yani. Tukuja haraka haraka. Kuja tumalizane na hiyo maneno, kuja tumalize hiyo maneno yani, tumalizane hizo maneno. Tumekungoja, tuna story fulani nataka tubonge na wewe yani, hiyo maneno iishe yani. Network yako mbovu wewe.
Amjui vile mko na uchungu na nyinyi.
Kuja tumalize story. Sasa sisi ni marafiki, wewe njoo tumalize story yani. Sisi tushajitoa kwa story yani. Wewe kama ni mahali ukule.
Ambaye tumemsamehe.
Tumekusamea yani, sisi tumeamua kujitoa yani. Yani wewe umeshinda yani. Njoo tumalize. Amekata anaja.
Sasa watu continue subscribing. Unajua nini? Sio upigie Madam Rose pia eh. Madam Rose.
Damra.
Acha nipigie Madam Rose pia. At least akuje.
So wase tulienda kwa daktari na daktari kuna vitu ambaye ametuahidi, unaona. Sasa ndo tunaenda tuone kama matokeo ya daktari tunayangalia itakuwa aje. Kama matokeo yatakuwa mazuri tutafuata daktari, kama itakuwa vuguvugu tutafuata upande mwingine yani.
Madam Rose.
Yes.
Good evening.
Mm.
Sasa nimeita Lola na niko, unajua ni si nilikwambia nienda kwa Pastor Ezekiel.
Mm. Mm.
Aleka alienda venye alikuwa amekuelezea.
Mm.
Kwa mganga, kwa mdaktari wa kienyeji.
Sasa ulienda kwa pasta na kwa mganga?
Mimi nawakilisha daktari, Johncena anawakilisha Mungu yani, ushaelewa daf pastor yani.
Aha.
Sasa yani ile itaenda through ndo tutaenda nayo. Kama ya daktari itafanya, buda bana, check kwa unanifanya nini sasa bana? Unifanyie vizuri.
Mm.
Sasa wewe kuja tu uone vile tutafanya.
Oh.
So tuko kwa hii street ya Petty Star Primary, hii street.
Okay, sawa, nafahamu hivyo basi.
Sa check, usimwage hizo vitu tena bana. Unajua nimevaa kitu. Usimwage mwage. Unajua mwenye ndafaa tumwagie, sio kinamwagia, wewe unifanyie vizuri.
Oh, hii. Oh, sawa.
In protection. Haifai iende na hii.
Sasa mimi sitaki ajue kitu.
Sasa wacha kuje tumwagie.
Si ndio?
Atubu.
Dhambi zake au sio?
Atubu.
Sasa nyinyi sisi unajua nini? Yule mganga, kuna watu wengine unajua watu hawezi kubali mambo na mganga kama hawajaona kazi.
Lakini mganga alitupea siku 2. Sasa wacha tungoje siku 2 ishe tuone. Tuanze matokeo kama hakuna mwenye atakuwa amekuliwa na kunguni, haya basi hiyo.
Lakini jana si alisema uzuri hajapewa pesa, si ndio? Hujampea pesa.
Hakuna pesa amechukua. Amesema tuone matokeo kwanza. Alafu ndio tutampelekea kwanza mbuzi. Tutampelekea mbuzi. Ile kitu imepotea.
Na sasa wewe Si ulikuwa uliniambia unataka pia akupe hizo nguvu.
Nguvu. Wacha nione kwanza kazi ikifanyika vizuri mimi nitataka nguvu. Mimi naweza taka vizuri, niweza
Nataka kuwe mbaya sana, kuwe mchawi.
Si mchawi lakini kuwe na nguvu bana. Hiyo ndio mimi nataka.
Madam Rose.
Okay, chini mimi nataka nisaidie watu yani.
Huyu msichana amekaa sana. Huyu msichana nimempigia. Amekaa kweli kweli. Tumempigia.
Ni aje, ni aje.
Fresh fresh madam.
Kwaje?
Uko wazima lakini.
Uko poa sana.
Kabisa.
Kama ni hug, unanipea hug.
Kazi inaendelea.
Kama moja, ha? Madamu wetu huyu.
Okay.
Sasa si unaona Pastor Ezekiel. Pastor Ngoja, anakuja.
Yeye anakuja.
Anatutusi kwanza. Anatutusi nini? Shike simu aleko. Shike simu.
Kuwamaliza na wamaliza. Kwanza wewe uko na ujinga mingi sana, uko na ujinga sana. Pia.
Sasa unapiga mwingine kwa nini?
Ni nini wewe? Wewe sana nini wewe? Tenda. Ni nini mnaniambia? Ha? Kasia nyinyi. Mnatumwa na kamganga ketu.
Mwagie maji, mwagie maji.
Shindwe.
Shika. Mwagie maji. Shika. Kaa chini. Leo utajua juu.
Kaa chini.
Utajua ujui.
Sasa sisi ndio kusema.
Kaa hapa. Mpaka vitu zetu zinavunjika vunjika.
Utajua ujui.
Eh? Wewe. Kaa chini wewe.
Mungu ako na nguvu.
Pastor Ezekiel. Eh? Thank you Jesus.
Combination.
Amevunja.
Hiyo mauchao yako utajua leo.
Uchawi wewe, uchawi wako. Aleko.
Umetupangia nini wewe? Blood fucking, umetupangia nini? Umetupangia nini?
Siamuka, endelee na fujo zake.
Amuka. Amuka wewe.
Si useme Pastor Ezekiel ndiye anaweza kuweza peke yake.
Ndio, mimi nilimuelezea kila kitu. Nilimuelezea mimi.
Ongezea yeye.
Mama.
Ha? Muombe, muombe. Ha? Usianguke wewe, usiangukie hapa. Kaa hapa. Usianguke hapa anzo. Shetani ashindwe katika jina la Yesu. Mama, Madam Rose, umeona?
Umeona sasa. Si unaona?
Mungu naye nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu ni mengi.
Usinipulizie hiyo kitu.
Eh?
Usinipulizie. Pulizie huyo.
Hii unatorokea mbali hivyo.
Pulizie, pulizie.
Umesikia leo ulikuwa kwako.
Cha lale hapo. Umetupangia nini? Umetupangia nini?
Kama Kenya jana.
Nini imekufanyikia?
Usiku usiku.
Acha tuone. Umetupangia nini wewe blood fucking? Umetupangia nini? Usimwagie kitu.
Kumwagie bro. Kwa nini hutaki?
Kwani umeshona umejishona?
Ah, basi amwagie huyu.
Eh? Shetani ashindwe katika jina la Yesu.
Kiburi imefika mwisho. Nilisema mbio za sakafuni uishia wapi?
Ukingoni.
Ufikie ukingoni na sasa ukingoni wake imefika.
Sasa.
Hebu nitusi nipige kofi sasa ulikuwa unanipiga. Si unipige. Si unipige sasa. Pige maji. Akifika kama anataka hii.
Anataka hiyo yangu sasa.
Sit down wewe.
Anataka hiyo yangu.
Aleko cheza na yako. Aleko cheza na yako.
Kaa chini, kaa chini. Kaa chini.
Tulia wewe.
Wewe.
Wewe tulia wewe. Wewe tushakushika wewe. Tulia. Tulia kabisa. Tulia. Kiburi imefika. Tulia.
Vitu zangu utarudisha madam. Utarudisha.
Wewe.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini.
Wewe tulia wewe.
Pastor Ezekiel. Vunja kiti yangu. Wewe ulikuwa
Utarudisha.
Wewe msichana. Gari tunachukua lini? Gari tunachukua lini wewe?
Si useme wewe.
Gari tunachukua lini? Ama tukuongezee? Mwambie gari tunachukua lini?
Gari ni siku gani?
Acha nimwekee yangu. Yangu iko wapi? Wewe msichana.
Sema yeye ametulia.
Gari tunachukua lini wewe?
Amesurrender.
Gari.
Amesurrender.
Gari.
Gari tunachukua lini wewe?
Kaa chini, chini. Kuna mahali utaenda.
Gari tunachukua lini?
Chini.
Wewe.
Aleko chika yeye.